Shalom guys, mimi naitwa Justin
Na mimi naitwa Jacqueline.
na sisi ni JJ Family.
JJ Family.
Guys, karibuni sana kwenye video nyingine. Na hizi video kama umeangalia video iliyopita na hii utakuwa umegundua jambo moja. Mavazi ni yale yale kwa sababu tumezirekodi kwa wakati mmoja ili kuhakikisha unapata dozi kamili kwa kama unavyohitaji kama ilivyoelekezwa na wataalamu.
Yeah.
So guys, bado tunaendelea kuwa na furaha kwa sababu leo ni siku nzuri, na kama mnavyojua, kwa wale ambao ni wamepitia mambo swala ya uzazi au wana utaalamu hiyo wa eneo hilo, mtoto akishafikisha miezi 6 anaruhusiwa kuanza kula vyakula laini, yani I mean vigumugumu tuseme, tofauti na maziwa ya mama, kwamba anaendelea kunyonya lakini pia anaendelea kupata vyakula.
Yeah. Vyakula laini.
Umeona guys? Kwa hiyo sisi kama wazazi wapya, ilipofikia huo muda tukaanza kutafuta material, angalia video nini, yani kwa kweli kulea unajifunza mambo mengi sana, hasa ikiwa ni mara ya kwanza kama sisi.
Yeah.
Yani kuna vitu vingi hatuvijui, kwa hiyo inabidi unauliza huku na huku, hivi ikiwa hivi ni hivi, maziwa hivi na hivi na hivi, yani mambo ni mengi. Kwa hiyo baada ya kuweza kufanya research kwa siku kadhaa hivi, tukaandaa menu ya mtoto ya kuanza nayo wiki moja. Kwanza tumechelewa kuanza kumlisha.
Itakuwa ni tuanze.
Alitakiwa anze tarehe 19 na leo tarehe 23.
Atakuwa anze tarehe 20. Maanake kama 19 ndo amefunga 6 kamili, maanake nitoka soko tarehe 20.
Tarehe 20. Tarehe 20. Lakini mpaka sasa hivi leo tarehe 23. Tusamehe watu, msije mkaona mnamnyanyasa mtoto. Tulikuwa tunatafuta kitu salama kwa sababu hatuwezi kuanza kumlisha vitu ambavyo tunajua hatuna uhakika navyo au hatuna elimu navyo. Au tukaanza tu unakuta unamlisha mtoto uji ambao kumbe hakutakiwa kunywa kwa kiwango hicho. Kwa hiyo tukabidi tuanze kufuatilia mtoto anatakiwa ale kiasi gani, ratiba yake iwaje na vitu kama hivyo.
Ndio.
So baada ya hivyo sasa hivi tumeandaa menu iko imetulia ya wiki moja ya kwanza. Umeona? Ya kwanza kumjaribia vyakula vya hapa na pale. Kwa mimi ninavyomuona ni mtu ambaye anapenda vyakula, kwa sababu mimi napenda kula kama baba. Na kama mnavyojua huyu ni daddy's little girl.
Eti daddy little girl.
Anapata hadi kulala kwangu jamani. Hebu imagine.
Hey, kazi tunayo.
Hebu imagine, yaani mtoto mdogo anapata ninavyolaga mimi. Huu ni ukaribu wa namna gani? Guys, tukija tukimuonyesha kwenye video nyewe wenyewe mtajaji. Na moyo wa kweli kwamba anafanana na mimi. Kwa sababu huo ndio ukweli pekee.
Hata unalazimisha macho ya watu.
Hapana, haiwezekani wewe ukaona kijani usione ni kijani. Kwa hiyo sasa hivi tunamwanzishia, tumeweka kwenye ratiba, tunaanza na siku 3 za kwanza kwa sababu ndo anaanza, tunaanza na uji tu kwa kawaida na tutaonyesha jinsi tutakavyouandaa. Lakini pia guys, kwenye sehemu ya comment na kupitia njia mbalimbali tunaomba mtupe maoni yenu zaidi. Ukiona kuna kitu, kuna eneo hatufanyi vizuri, tushauri, kwa sababu bado tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo hichi ambacho tunakiandaa leo ni kitu ambacho ni very simple, kwa sababu tumetaka anavyoanza kumuintroduce kwenye chakula. Hatujataka kuanza kwenye michanganyiko mingi sana, vitu tu basic. Kwa hiyo anafanya.
Ukiingiza tu kijiko kikafika mbali.
Kwa hiyo guys, naomba tuwapeleke jikoni sasa hivi kwenye maandalizi ya hichi chakula.
Yeah. Kuna mwingine anasema kwa nini sasa mmeanza na hiki? Kwani hiki kinasaidia nini?
Sasa kwa jinsi ambavyo sisi tumesoma article mbalimbali za mamlaka za vyakula sijui na lishe na nini, wanapendekeza kwa mfano mtoto hivi apate vyakula vya aina mbalimbali, apate vinavyompa sijui vyenye kujenga mwili, vyenye kumpa nishati mwilini, vyenye kuulinda mwili, umeona. Lakini bado kwenye tunavyoanza hivi hatujataka kuanza na vitu vingi. Tunamuintroduce tu kuanza kujua anapenda nini au kitu gani hakipendi, umeona. Yaani kuliandaa tumbo, japo anaendelea na kunyonya. Kwa hiyo kama wewe ni mama unaangalia hii video, tusikilize sisi madaktari wa kujifunza. Mnyonyeshe mtoto. Kwa hiyo mtoto aendelee kunyonya, lakini kwanza anaendelea kumnyonyesha mama hapa, lakini pia tunamwanzishia vyakula sasa. Kwa sababu sasa hivi tunamuona anajitahidi.
Kuna kunyonya yuko vizuri.
Ni kama maziwa anaanza kuyazidi sasa. Japokuwa ananyonya sana, kwa hiyo ni muda sasa wa kupata chakula. Kuna info moja niliipata, watu walisema kwamba unajuaje mtoto sasa yuko tayari kuanza kula, na kuna mtandaoni ukiingia wengine wanaanza kumlisha mtoto miezi 3, wengine 4. Sasa kila mtu na kesi yake, hutakiwi kumpima mtoto kwa kumwangalia jirani yako.
Ni kweli.
Lakini sifa ambazo wamesema madaktari ni kuanzia miezi 6, lakini kwa wengine wanawahi, unaweza kukuta lazima uangalie vitu kwanza, shingo ya mtoto hiyo imekaza, yaani awe anaweza kukaa hivi asiwe na yaani imekaza kabisa, wazazi wanaelewa. Lakini pia wanaweza kukaa mwenyewe, Na pia unapompelekea kitu labda kijiko hivi, unaona kabisa anaweza kufumbua mdomo, anataka kupokea kitu. Hizo ndo vitu ambavyo unaweza kuviangalia unavyotaka kuanza kumlisha mtoto. Sasa baada ya kusema hayo, jamani, twende jikoni.
Karibuni guys.
Wakati tunaendelea, basi msiache kuweka maoni yenu na vitu kama hivyo. Tunapenda kuona komenti zenu. Yaani kujua kuna watu wanatuangalia, wanatupenda jamani. Tunashukuru sana. Twende jikoni.
Jambo moja la heri.
Twende jikoni.
Karibu jikoni. Naanza kwa kunawa mikono kama nilivyoelekezwa au kama tunavyojua guys, tunajua ni vyema kunawa mikono, sio tu kwa ajili ya mtoto, pia kwa afya yako binafsi. Okay. Menu yetu ya leo itakuwa ni yai la kienyeji pamoja na mchele. Yai la kienyeji tumeshalichemsha kabisa, kwa hiyo hata tukiandaa hii inakuwa iko tayari.
Yeah. Kwa mama atakapokuwa na limenya ili mimi nitakuwa nachambua mchele kwa sababu tunataka tuusage, yani tutengeneze uji tu wa
Tunachanganya uji wa mchele na tunaweka na kiini cha yai.
tunaweka na yai kidogo kiini. Yeah. Hatujataka mambo mengi sana kwa kuanzia. Mbona kama halijaiva?
Unapeleka unachukua.
Hilo shalimenya. Ungelibangua kabisa.
Nini? Ah, ndio kiini.
Au kakata na kisu kidogo. Unakata kisu. Haya, huku tunakula watu wazima.
Hapana.
Leta chumvi, leta chumvi. Sasa hivi hadi mtoto, sasa sisi watu wazima tutakula wapi? Na mimi kama nilivyosema, vinavyobaki vya mtoto ni mimi.
Kijiko chako kichafu nakikalisha. Ndio kuja kuangalia kijiko. Umenifurahisha jamani. Yai hata halijapoa.
Sasa hawezi kula mtoto hiyo. Hatuwezi kutupa.
Muda wake bado.
Kidogo sana. Ngoja nichambue hapa nijipongeze.
Haya, hiyo mkatie kubwa kubwa ili ujipongeze vyema.
Ah, no, kula hiyo kubwa.
Karibuni guys. Ah, hatumli mtoto jamani, tunakula ile la nje ambalo halihitajiki.
Ah, wewe kila si atanyonya ndio hauna ulichofanya.
Christmas inasemaje guys?
Hatujapata mialiko.
Mialiko hatujaiona bado.
Jamani, tualikeni basi. Wakazi wa jijini Dar es Salaam na viunga vyake. Sasa nataka JJ Family tufanyaje weekend? Na ni sikukuu hizi. Kwa guys, mchele ukishauchambua hivi kinafuatia kuuosha. Moja na moja. Unatakiwa uoshe mara mbili. Ngoja nichukue na kidogo. Ngoja nichukue kidogo. Si utaweka na weke maji mengi mengi.
Unajipongeza?
Ukiwa la nje bila kile cha ndani inakuwa cha tofauti.
Mbona nakusikilizia?
Tumekula yai lako. Kabla hujamwaga usikate vizuri mchanga usiku.
Eh?
Na Sema usimalize maji yote. Yeah. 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 Sasa kaenda kwenye chumvi. Ukimwaga tuoshe mara ya pili. Mchele tunaosha mara ya pili guys, ili kuhakikisha umekuwa safi.
Na salama.
Mchele
Niweke humo.
Eh?
Niweke humo.
Yeah, weka tu.
Kusudi?
Guys, kwa hapa mchele tumeuweka kwenye frying na tunaanza kuukanga kidogo kwenye moto, yani kwa moto wa taratibu tu ili uwe mgumu kidogo, then tupeleke kwenye hatua ya kuusaga.
Mimi mwenyewe maswali.
Aha. Nani sasa hivi anataka kusafiri kwenda nani?
Kama watu wanaenda Tanga.
Ah, no
Morogoro hapo.
Morogoro wewe huko. Guys, utaendelea kugeuza geuza mpaka utakapokuwa umeanza kukauka kauka fulani ambapo unaweza kusagika. Guys, mchele ukishakauka tena unautoa kwenye moto, unaacha upoe. Unatulia kwanza mchele upoe ili uende kwenye hatua inayofuata, hatua ya kusagwa. Guys, baada ya mchele kuwa vizuri umeshakauka, na huu ni muda wa kuweka kwenye blender kusaga. Hivi inatakiwa ijaze sana unaposaga.
Jaribu kuweka nusu uone inakuwaje. Naona uko ubivu akianza kusaga.
Sasa hapa tatizo ni kwamba mtoto anaogopa blender.
Angalia saga tu. Hata akiwa amebeba anaweza akajikumbatia. Angalia.
Inaonekana nini?
Inaonekana vizuri kabisa.
Angalia.
Kwa asije akaenda kagonga sehemu nyingine, ngoja nikaangalie. Guys, naona kama umeshakuwa unga unga tayari, lakini bado nasikia. Ngoja nijaribu kama utakuwa bado basi naweza nikausaga. Guys, hivi ndivyo ulivyotoka. Kwa hiyo mimi naona kama bado unachenga, kwa nataka niuweke kwenye chujio niuchekeche kidogo, then nione kitakachotokea. Kama nimekosea then tutarudia upya mpaka kitu kiwe sawa. Guys, tumepata unga huu hapa wa mchele. Kwa hiyo kinachofuata hapa sasa hivi ni mama kupika uji. Si anakula leo leo?
Eh.
Yeah. Kwa hiyo tunautengeneza uji.
Tukunywa sasa hivi tu au na baadaye?
Sema ongeza kidogo, si utakuwa unapochemka maji yanapungua.
Okay. Maji yetu ndo hayo. Naanza kunywa uji wa kawaida.
Unge nani na mwiko? Songe nani na mwiko ndio hivyo.
Mwanzo ni wali na mambo na buya. Nakuwa mzito sana.
Unawahi kuwa mzito haraka.
Sio sababu nimeshapata moto kidogo. Au tuongeze maji ili ichemke vizuri.
Ongeza kidogo. Ni balaa. Sana na moto wenyewe mkali.
Hiki ni kile kiini tulichokiandaa muda ule. Tunakipondea pondea kichemke kidogo, tuta blend vyote kwa pamoja. Tayari. Kwa mchanganyo wangu nitaweka kwenye uji wa mtoto.
Unaweka kwenye wote huo? Sawa, wote hawezi kumaliza. Guys, uji uko tayari kama mnavyoweza mkaona. Uko vizuri kabisa. Na hapa unaweza ukampa hivi hivi, lakini sisi tumeamua tu tumuongezee na yai kama vikolombwezo tu. Kama tunakosea tunaomba mtuambie kwenye sehemu ya comment. Fanyaje, tusubiri upoe?
Sawa.
Ehe. What? Sasa unaacha. Oh, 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 oh. Hapo tayari.
Imekuwa na rangi nzuri. Anapata hata bila hivyo hivyo. Okay guys, tunaona tumeblend kimekuwa na karangi kazuri. Alafu pia kepesi. Unaona?
Uji uko tayari.
Unaona? Mkaba hauwezi, umekuwa smooth. Kwa hapo unapoa kidogo anaanza kunywa. Sasa kunywa kijiko kimoja akiupenda. Basi tunaendelea.
Chakula kipo tayari. Una njaa, nataka kula.